Kwa wakati huu tungependa kujifunza na kukumbushana namna ya kutumia kitungu swaumu na faida zake kwa wanaume. Kitungu swaumu kina alkini, kiambata ambacho husaidia mzunguko mzuri wa damu kwenye viungo vya uzazi. Kuwa na mzunguko mzuri wa damu kwenye uume ni sababu kubwa ya kuongeza stamina ya kufanya mapenzi. Sifa kuu za kitungu swaumu zinazofanya kuwa na uwezo na faida nyingi mwilini ni kuwa na viasili kadhaa ambavyo vina uwezo tofauti tofauti. Baadhi ya viasili hivyo husaidia kutanuka kwa mishipa ya damu kwa kubadilisha polysulfide zilizo ndani yake na kuwa hydrogen sulfides kwenye seli nyekundu za damu. Pia kitungu swaumu husaidia kudhibiti kiwango cha kemiko iitwayo homocysteine. Hivyo inapopunguza au kudhibiti kiwango cha kemiko iitwayo homocysteine mwilini hupunguza maradhi au madhara ya kisukari. Kitungu swaumu kina alkini, kiambata ambacho husaidia mwili kuwa na mzunguko mzuri wa damu hadi kwenye viungo vya uzazi. Kuwa na damu ya kutosha katika uume kunasababisha kiungo hiki kusimama na kuwa imara, hivyo kuweza kustahimili tendo la ndoa kwa muda mrefu sana. Na hapa tuende kupata au kukumbushana namna ya kutumia. Chukua kitungu saumu kimoja, kigawanyishe katika punje punje na kisha uchukue punje sita. Menya punje moja baada ya nyingine. Baada ya kumenya, vikatekate katika vipande vidogo vidogo sana kwa kutumia kisu na kisha uache hivyo katika hewa kwa dakika 10. Meza kama unavyomeza dawa kwa maji nusu lita kila unapokwenda kulala. Na namna nyingine ya kutumia vizuri zaidi ni kuweka ndani ya kikombe kimoja cha robo lita chenye mtindi, kisha koroga vizuri na unywe. Itakusaidia kupunguza harufu mbaya ya vitunguu swaumu huku ikikupatia faida nyingine nyingi muhimu zilizo kwenye maziwa mtindi. Fanya hivi kila baada ya siku moja unapokwenda kulala kwa wiki 3 hadi 4, lakini nikukumbushe kuwa unaweza kuendelea kufanya hivyo au kukitumia hata kama umepona tatizo lako. Na kama ukiona kichwa kizito au kinauma, basi unashauriwa kupumzika kutumia kitungu swaumu kwa siku 3, alafu utaendelea tena kukitumia. Cha kuzingatia, usitumie kila siku, bali tumia kila baada ya siku moja. Asante na karibu katika kipindi kijacho kwa wakati mwingine. Hiki kipindi kinaitwa AfyaSession cha hapa Bongo Shaz Online TV. Ni mahali pekee ambapo tunakutana kukumbushana mambo muhimu kuhusu afya zetu. Langu jina naitwa George Faro. Asante.